Jeshi la Polisi mkoani Pwani limewatahadharisha askari wote wawapo kazini katika chumba cha mashtaka, upelelezi mdogo, kitengo cha upelelezi na usalama barabarani wasiruhusu kabisa mianya ya rushwa, bali watoe huduma kwa wananchi kwa haki na kwa wakati. Kamanda wa polisi mkoani Pwani JONATHAN SHANNA ametoa tahadhari hiyo Agosti 30 mara baada ya kumaliza zoezi la ukaguzi wa paredi kwa askari wa vitengo mbalimbali vya jeshi hilo huko mjini Kibaha mkoani Pwani.
Nimewaelekeza na tunasisitiza kwa askari wetu kuwajali wateja wanaofika katika vituo vyetu bila kujali rangi, kabila, ni chama gani au ni dini gani. Wote lazima tuwahudumie kwa haraka na wapate huduma. Huko nyuma
Aidha, kamanda huyo pia ametoa muda wa siku 7 kwa wazazi na walezi wote waliowaachisha watoto wao shule na kuwashawishi kuolewa au kuwapeleka kufanya shughuli za kilimo na ufugaji warudi shuleni, na kwamba katika operesheni hiyo polisi watashirikiana na watendaji na maafisa elimu nyumba kwa nyumba.
Kuna baadhi ya wazazi wanawanyima watoto wao haki ya elimu kwa kuwashawishi kuingia katika ndoa za utotoni na kufanya shughuli nyingine za kijamii kama kilimo na ufugaji. Hili halikubaliki. Hatuwezi kuwa na mkoa ambao watoto wao hawaendi shule wala hawasomi. Niwaombe waheshimiwa watendaji wa vitongoji, wa kata, wa tarafa na waheshimiwa maafisa elimu, natoa wiki moja, narudia, na hili nitakuwa mkali zaidi ya pilipili. Wiki moja, watoto wote ambao wameachishwa shule kwa sababu ya kwenda kwenye ndoa, kwa sababu ya kwenda kushughulika na mifugo au kilimo, warudi shuleni mara moja.